Ambayo Mungu anataka, ndio Mungu anasema we should be holy because he is holy. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kuna neno la kuna watumishi ama kuna watumishi ambao nao pia kulingana na nini zao, ambao si the good shepherd, wao wana injili yao na hubiri, kutaka hii leta hii, kutaka hii leta hii. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa ukiwa na ile injili ya ukitaka hii leta hii, ni injili ambayo inapotosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia katika First Samuel chapter 15 verse 22, Samuel alipokuwa anaendea kwa enda kumpelekea Saul ujumbe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma hiyo First Samuel 15 yote itakuwa inaongelea Mungu aliambia Saul aende vitani. Bwana asifiwe.
Mm.
Alikuwa anaenda vitani dhidi ya Waamaleki, akamwambia nenda uharibu kila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Saul alipoenda vitani, yeye vita ilipigana kweli, hakuua mfalme ambaye ni Agag, na pia akachagua ile mifugo ambao wamenona akabakisha hizo vitu vingine zote akaharibu, lakini akarudi akabaki na mfalme hakumuua, na akabaki na wale kondoo na ng'ombe ambao wamenona. Bwana asifiwe.
Amen.
So akabaki nao akarudi baada ya vita. Sasa neno likamjia Samuel akamwambia, leo mfalme wa Israeli ameenda kinyume na neno langu. Bwana asifiwe.
Mm.
Akatumiwa ujumbe. Sasa ndio Samuel ukisoma kwa verse 22, Samuel anamuuliza, je, kutii sio bora kuliko dhabihu? Bwana asifiwe.
Mm.
Alipoulizwa, mbona Mungu amesema uharibu kila kitu? Anasema ni mharibu, lakini Samuel anamwambia, mbona nasikia milio ya ng'ombe na kondoo? Akasema wewe, nimechagua wale wanajeshi wako wamechagua wale wanonono ili kutolee Mungu sacrifice. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu si wakati Mungu alikuwa anasema haribu kila kitu, si alikuwa anajua kuna ng'ombe na mbuzi wanononono kule?
Mm.
Hakumwambia usitolee, hakusema njoo uchukue wale wanono umtolee sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mambo ya Mungu vile mama yake amesema kutii, leo zingine saa zingine hiyo kutii inakuwa ni vitu ambazo huwezi kutii. Ukianza kufikiria logically unapata unauma nje. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa sababu kama yule mwanamke ambaye aliambiwa nende uombe mtungi na mafuta nusu, hata tuseme nusu lita ama robo lita, na mwambie ndio uombe mtungi ya majirani ujaze kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Mm.
Ukianza kufikiria na akili ya mwanadamu, Bwana asifiwe, utaona huyu mtu naye ana mipango wewe hizo zako za ajabu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini sasa ukiwa na ile imani, kwa mambo ya Mungu, hiyo kutii inaenda na imani. Bwana asifiwe.
Mm.
Sababu ukianza kufikiria na ile fikiria umesoma uko nayo ama ile maso uko nayo, Bwana asifiwe, utasema hizi vitu haziwezekani.
Mm.
Praise God.
Amen.
Lakini sasa katika ile ya kuwa na imani ya Mungu, utakuwa sasa kile ndio utaweza kutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kutii, kusema Mungu anasema anafurahishwa sana na kutii kuliko sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu neno linasema vitu zote, dhahabu zote ni zake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni nini ambacho tutampa ambacho tunaona tutampea vizuri sana, tutampea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Zile zote ambazo ziko yeye aliziumba. Praise God.
Amen.
Tunaweza kusomea First Samuel chapter 15 verse 22.
Samueli wa kwanza 15:22 nasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. 23.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Samuel, Saul yeye kwa akili zake, lakini mimi nadhani hapo ametoa ameacha kwenda kutoa dhabihu. Ni ile tu mnajua Mungu alimkujia, ikabidi abadilishe tu asema sasa nilikuwa nimeweka kwenda kutoa sadaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa Mungu akisema fanye hivi, ni ufanye vile Mungu amesema, kwa sababu yeye ana sababu. Angekuwa anataka dhabihu, angemwambia bakisha wale wanonono ili uje unitolee dhabihu. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini akamwambia angamiza zote, kwa sababu alikuwa ameangamiza wana wa Israeli, akamwambia unaangamiza zote. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri kutoa dhabihu pia, ni vizuri, si vibaya, lakini kabla utoe hizo dhabihu, kuna neno ambalo pia neno la Mungu linasema vipi, kwa sababu ukikimbia tu kusema kutoa dhabihu na neno la Mungu, utii neno la Mungu, hiyo dhabihu yako inakuwa ni chukizo mbele ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unajua Mungu akisema usifanye hivi, ndio unafanya, kwa sababu unasema naenda kutoa dhabihu. Bwana asifiwe. Hiyo dhabihu hakuna kitu cha kusaidia.
Mm.
Praise God. Sasa Mungu akisema usizini na wewe unazini, kwa unasema nitaenda nitoe sacrifice.
Amen.
Praise God.
Mm.
Sasa hiyo sacrifice yako.
Dhambi za kuzini na Mungu amesema usifanye na umefanya, alafu unaambiwa sacrifice God. Hiyo sacrifice haitasaidia kitu.
Amen.
In fact inakuwa ni machukizo mbele ya Mungu, inafanya Mungu hata sasa aangalie upande wako. Bwana asifiwe.
Mm.
Utakuwa unaomba maombi yako yote, utaongea kwa nini, utafanya nini, lakini mwisho wa siku hakuna maombi itajibiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu huendi sambamba ama umekosa kutii ile neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo vile hata Biblia inatuambia tulete zaka zetu kwa nyumba ya Bwana ili tuwe na ya kutosha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo hiyo ni amri ya Mungu pia, tunafaa kuleta dhabihu na kuleta zaka. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini kama kuleta zaka, na Biblia inasema Mungu anakutii ni bora zaidi kuliko zaka. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu yeye mwenyewe alitoa mwanaye pekee, sisi tukiwa wenye dhambi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakutuambia tulete zaka ndio atuokoe. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo sasa kwa hii ukianza kupata hii generation, unaanza kupata hii nini? Preaching kama gospel na mimi nakwambia ukitaka hii leta hii, nunua hii, ukitaka shamba njoo ununue kifagio ndio ufagie, ukitaka njoo ununue maji uende uweke pale. Bwana asifiwe.
Mm.
Utanunua, lakini je, mwisho wa siku je, wewe steps zako ziko vipi? Bwana asifiwe. Je, unatii neno la Mungu ama wewe unakimbia tu kwa sababu umeambiwa ukifanya hivi kuna miujiza mahali utapata?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kanisa mara nyingi ama sisi waumini tunakimbilia sana miujiza kuliko kupata neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Miujiza ipo, miujiza utapata. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini sasa shida inakuanga tukiwa kanisani tunakuwa na ile ugonjwa unaitwa familiarity syndrome. Bwana asifiwe. Yaani unakuwa ni uko umezoeana na kitu sana mpaka tunaona tu ni kitu cha kawaida.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
So yani kama vile wakati ukisoma kitabu cha Mark, Yesu aliporudi kule Nazareth kule alilelewa, hakuna miujiza kubwa alifanya. Biblia inasema tu hakufanya kitu kubwa ila tu kuwekea watu wachache mikono wakapona. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini kule kwingine alikuwa anaenda vipofu, alikuwa anaona viwete wanatembea, watu wakoma wanapona. Bwana asifiwe. Kwa sababu kule Nazareth walikuwa na familia syndrome, wanajua huyu ni mtoto wa Joseph, huyu ni carpenter, unaweza kuwa akimwona anasema ana nini cha maana cha kukuambia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa ukiwa na hiyo familiarity syndrome hapo utajipata utakuwa unavunja madhabahu yote, unakuwa leta hii kanyaga hii, hakuna kitu kitafanyika kwa sababu kuna ile uzoeano ambao umeweka, ile uzoeano ambao yaani umeweka uzoeano na Mungu mpaka inakuwa ni kama ni rafiki yako, kwa umezoeana tu, mnaongea tu vile mnataka, hata mnarushiana matusi bila kujali nini mnataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukiwa na hiyo uzoeano naye Mungu pia na sasa ushakuwa na hiyo uzoeano hautatii neno lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushakuwa na hiyo uzoeano. Sasa kama vile rafiki yako umezoeana, sasa kuna vitu zingine hata unaweza ingia kwa nyumba yake bila kupiga hodi. Bwana asifiwe. Sababu umezoeana, so ukifika kuingia tu hapo unasikia uko ndani.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukiwa na hiyo uzoeano na Mungu, sasa ile maneno yake ambayo inasema hautakuwa unatii. So usipotii wewe utakuwa unang'ang'ana, kwa sababu kuna nini injili ambayo unasikia inakwambia unataka shamba leo, panda mbegu, fanya utapanda mbegu, lakini sasa unajua hiyo mbegu inapanda, hiyo ni ile mbegu ya maharagwe unataka kwenda kupanda, lakini umechemsha. Bwana asifiwe.
Mm.
Haiwezi mea. Bwana asifiwe. Utapanda mbegu zako zote, lakini mwisho wa siku utabaki uko pale pale. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Kuna ile muhimu zaidi ndio hujafanya. Ukienda ukitaka kwenda kupanda maharagwe na uchemshe maji itamea. Sasa ukipanda utakuwa usipotii neno la Mungu na unang'ang'ana na dhabihu zako na sacrifice zako, ile sasa wewe umechemsha maharagwe alafu umepanda. Bwana asifiwe.
Mm.
Utangoja imee, lakini haitaimea. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukienda ukitangulia kutii neno la Mungu hizi na ufuatishe na dhabihu zako hizi sacrifice zako, hiyo itakuwa mambo itakuwa vizuri. Neema za Mungu zitakutokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaiah chapter 1 verse 11. Bwana asifiwe. Isaiah chapter 1 verse 11. So Isaiah chapter 1 verse 11 inasema hivi: "What to me is the multitude of sacrifices, says the Lord. I have had enough of burnt offerings of rams and the fat of well-fed beasts. I do not delight in blood of bulls or lambs or of goats. When you come to appear before me, who has required of you this trampling of my courts? Bring no more vain offerings, incense in abomination to me. New moon and Sabbath and the calling of convocation, I cannot endure iniquity and solemn assembly. Your new moons and your appointed feasts my soul hates. They have become a burden I am well bearing you. When you spread out your hands, I will hide my eyes from you. Even though you make many prayers, I will not listen. Your hands are full of blood. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe wakati unakosa kutii neno la Mungu, unatembea katika dhambi, unafanya nini? Kwa sababu unajiamini, unasema mimi niko na kuna biashara ingine hapa, kuna biashara tunafanya, nitakuwa naenda tu kazini napanda mbegu, mambo yangu inaenda vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu mwenyewe anasema wakati utapokuwa utafanya maombi mengi, lakini mimi macho yangu nitaficha macho yangu kutoka kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu akificha macho yake kutoka kwako inamaanisha nini? Adui atapata nafasi ya kuweza kutawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo biashara ambayo unasema sasa hii itakuwa ni hii, itakuwa naenda kupanda mbegu, unapata haitakuwa wale wateja ulikuwa nao, unaona anaanza kupotea. Bwana asifiwe. Kwa sababu yule ambaye alikuwa anapigana naye vita, naye pia atapata nafasi.
Mm.
Kwa sababu kama alikuwa anatumia madhabahu ya giza kukupiga vita, sasa wewe uko umepotea, umekosa kutii. Unajua sasa hiyo madhabahu yake itapata nguvu. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa zile dhambi zitapata nguvu, wale utapata anatumia dawa zake na vuta wale wateja wako na kutoroka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Unaanza kusikia, unaanza kuambia hivi, wewe unauza vitu mbaya siku hizi, hata hivi vitu hatuwezi nunua. Bwana asifiwe. Na sio mbaya.
Mm.
Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wewe ulikosa kutii neno la Mungu, ukaenda kufanya mambo mengine, ukaona hii dhabihu ama sadaka unatoa ni muhimu zaidi kuliko kutii neno la Mungu.
Mm.
Sasa imeanza ku sasa Mungu naye amekwambia sasa wewe ng'ang'ana. Si umeona hiyo pesa ni muhimu sana kuliko kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa anakaa kando anakuacha ung'ang'ane. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa ni kama mtoto anang'ang'ana kutembea alafu mzazi ukae kando yake ang'ang'ane. Bwana asifiwe.
Mm.
Unaona anang'ang'ana anaanguka, anang'ang'ana anaanguka. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa wewe tukiacha hivyo tuanze kung'ang'ana katika hii dunia, Bwana asifiwe.
Mm.
Hakuna kitu tutaweza kufanya, hakuna mahali tunaweza fika. Praise God.
Amen.
Tutang'ang'ana tukizunguka, ni kama utakuwa unazunguka kwa sasa, unazunguka, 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 hakuna mahali unaenda. Bwana asifiwe. So unazunguka, unarudi, unarudi pale umeanzia, unazunguka, unarudi pale umeanzia.
Amen.
Na utatembea makanisa yote Kenya hii, hata nje ya Kenya utatembea. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini usipopata yule ambaye mchungaji ambaye ni mchungaji mzuri ambaye atakuibia hiyo siku na atakuelezea hapa ndio. Ukipata yule ambaye anaeleza, itakwambia panda mbegu, panda mbegu, utapanda mbegu mpaka utafilisika. Bwana asifiwe.
Mm.
Na of course kuna wale ingine ni biashara anafanya, so yeye atakwambia panda mbegu, kulika si shauri yako, yeye wewe sasa ushapanda mbegu, amekutabiria umeenda zako. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini sasa kama hajakwambia ukweli, akwambia hapo hapa hakuna kitu unafaa kufanya ni kutii neno la Mungu na kutembea katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Yule atakuwa amekupa dawa vile vile atakwambia leta 5,000 tupande mbegu, leta 10,000 tukuombee.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Hata maombi, hata akikuombea akikuwekea mikono pamoja na miguu, hakuna kitu kitafanyika. Praise God.
Amen.
Sababu kuna mahali umepotea, kuna mahali tumepotea. Ukishapotea hiyo njia utazunguka, hata utaombea, hata kufungie, hata ufunge mwezi mzima. Praise God. Fanye dry fasting ya mwezi mzima kama hujaweza kuweza kutii neno la Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Sababu neno Mungu anasema hapa ataficha macho yake. Bwana asifiwe. So wewe ukifanya dry fasting ya mwezi mzima na Mungu amekufichia uso, nani atakuwa anasikia maombi na kukujibu?
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kutoa dhabihu, lakini ya kwanza tuweke kutii mbele. Bwana asifiwe.
Mm.
Tukiweka kutii mbele, dhabihu itafuata. Hiyo mambo yako mambo itakuwa vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama neno linasema tulete dhabihu, sasa si vibaya kuleta. Lakini sasa ukiwa wewe unaweka dhabihu mbele, mwanzo saa hii dunia saa hii ndio kwa sasa inakuwa inaleta upotovu sana. Bwana asifiwe. Na ikikupata kama pia usomi Biblia, sasa ni inakuwa mbaya zaidi.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa unajua kama usomi neno hauwezi challenge hiyo doctrine.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu haujui.
Mm.
So kama hujui, si utaenda tu na unaendelea kupotea. So utakuwa unaambia unataka kununua hii. Sasa hiyo pia imekuwa na Wakristo wengi, imekuwa na hiyo shida. Tunataka tukienda kanisani, tunataka tusikie utanunua gari, utanunua shamba, utajenga nyumba. Sasa utanunua gari na ufanye kazi, hii gari itatoka mbinguni ianguke ama itatoka? Bwana asifiwe.
Mm.
Hata Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Sasa wewe ufanye kazi, umekaa unaambiwa utanunua gari, unaruka, amen, unaruka unanunua gari, amen.
Mm.
Hiyo gari itatoka wapi? Wacha tuseme Probox ni milioni 1, hata tuseme milioni 1 Probox nunua cash mpya. Alafu wewe ufanye kazi ndio utapata gari, amen, panda mbegu, utaenda unakopa 5,000 unapanda mbegu ununua gari. Bwana asifiwe.
Mm.
Ile kitu utabaki nayo utanunua gari, utabaki na deni. Na kama umechukua kwa Shylock, Zinapanda, umechukua 5,000 utaenda kulipa 20,000. Sababu ukija leo na anakuja kubeba vitu kwa nyumba. Sasa ulikuwa na vitu kwa nyumba, umekuja kutabiriwa, umelipa, umekopa 5,000 ukaenda kuleta kwa kupanda mbegu. Hiyo mbegu ni maharagwe ambayo umechemsha ikakosa kumea. Sasa unabaki viti zimebebwa, TV imebebwa. Sasa si ungebaki tu bila kupanda mbegu, at least baki na viti na TV kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa ukikosa kutii neno la Mungu na pia unajua kutii kama na kutii ni vizuri kwa unasoma neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu sasa unajua usiposoma, yule ambaye anataka kupotosha akijua hujajua, sasa hilo advantage yake anakuwa inakuwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa unajua akiona anasema na umchallenge, anaona hapa sasa nimepata soko vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini akiona anasema unamchallenge, anasema sasa nionyeshe kwa maandiko hiyo, hata kufukuza. Bwana asifiwe.
Mm.
Atakwambia unaleta ujuaji sana. Atakwambia unaleta ujuaji sana, ndio ushafanya. Bwana asifiwe. Na najua utaanza kumchallenge, utamharibia soko.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini akipata anasema unaona, na wewe pia unaenda unaleta, unaenda unaleta.
Mm.
Sasa yeye atakuwa anakutia moyo tu, utanunua. Next time ukija atakwambia sasa unajua leta 10,000 za hiyo tukuombee. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu akuuzie tena, wewe unaona nimekuuzia fagio, ile ufagie ile shamba pale, ukisema hii shamba ni yangu.
Mm.
Sio kufagia shamba, sio shamba ni yako na una pesa kuinunua. Hata kama hiyo shamba ni yangu, nitakupea bure. Siwezi kukupea bure, Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni vizuri kuwe nini, miujiza nayo ipo, sababu miujiza ipo, miujiza ipo. Sasa shida ni kuwa Wakristo tunataka miujiza na hatutaki kuishi ile maisha Mungu anataka tuishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu huwezi ishi kwenye dhambi alafu unataka miujiza ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Haziendani. Hiyo ile miujiza utapata ni ile uongo wa shetani. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa sababu kama unapotaka miujiza ya Mungu, miujiza ipo. Wewe tii neno la Mungu, utapokea uponyaji wako, utafanya mambo yote yote utapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa wewe hutaki kutii neno la Mungu, hiyo Biblia usomi. Wewe unataka wewe uko dhambi, wewe uko ndani. Sasa unatarajia unataka uponyaji. Sasa unaenda unaambiwa sasa wewe leta 10,000 tukuombee uweze kupona. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaombea, utakufa tukuzike, na 10,000 yako imekulwa, mwenye amekula amenona, anaendelea kupumua, anapigwa na AC. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua vitu zingine, unajua mtu akishajua na anakulia kwa kutojua kwako, kwako ambiani, yeye ataendelea kukula tu. Anatembea na V8, anatembea na Prado, kutoka kwa nyumba ya AC anaingia kwa Prado iko na AC. Bwana asifiwe.
Mm.
Unafikiria unapigwa na jua, umekona, umefanya nini, lakini anakwambia leta 10,000 tukuombee ufanye hivi, leta 10,000 tukuombee upate shamba. Bwana asifiwe. Wewe ukishamletea 10,000, watu kama 100 kumletea 10,000, yeye anaenda ananunua shamba.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa hiyo shamba yenye amenunua na pesa ile anawaambia sasa naona mimi nilinunua eh. Sasa mimi ndio tukuombee utapata. Bwana asifiwe.
Amen.
Pesa itaisha, utabaki sasa uanze kuuza vitu kwa nyumba, uende kupeleka pesa upate miujiza. Bwana asifiwe. Na utapata.
Mm.
Utabaki umepeleka yule mwenye unapelekea naye anazidi kunawiri. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kusoma neno la Mungu na kuishi neno la Mungu. Tunapoishi neno la Mungu, ile neno yote Mungu atatuletea. Bwana asifiwe.
Mm.
Isaiah chapter 66 verse 1 to 2. Isaiah 66 1 to 2 inasema hivi: Thus says the Lord, heaven is my throne and the earth is my footstool. What is the house that you will build for me, and what is the place of my rest? All these things my hand has made, and so all these things come to be, declares the Lord. But this is the one to whom I will look, he who is humble and contrite in spirit and trembles at my word. Bwana asifiwe.
Amen.
So ili Mungu aweze kuangalia upande wako, hii ndio inasema you should be humble and contrite in spirit and tremble at his word. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Hizo zikikosekana, utabadilisha kanisa mpaka wenyewe useme ama pasta ni waongo. Wewe ni kukula pesa yako, na si kukula pesa yako kukula. Ni wewe ndio upate ile neno la Mungu. Sababu Biblia ikisema uache dhambi na umefanya dhambi, na hata pasta alikuwekea mkono, Sisi kwanza tunataka tusaidike. Wewe change inaanza na sisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla uanze kulaumu mtumishi wa Mungu ati huyu anakuambia mambo yake ni ya uongo, mambo yake si ya uongo. Wewe tayari matendo yako umekosa kutii Mungu, kwa hivyo Mungu ameondoa uso wake kwako. Kwa hivyo hata kukuombea, hata kukutabiria, hata wafanye nini, hakuna kitu italeta. In fact unapeana tu mtumishi wa Mungu kazi mingi bure. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu yeye sasa yeye ataomba afunge, anajua yule wanakuanga na ile roho ya kutisha, atakuombea, atakuombea. Lakini sasa hakuna tofauti. Akiomba naona sasa pale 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 tulikuwa jana, pale pale tulikuwa last month, pale pale tulikuwa last year. Na mbona hakuna tofauti? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kama hivyo pia wewe pia inakuwa ni pia wewe mtumishi wa Mungu mbona unamwombea kuombea pia bado hutii mambo yake. Bwana asifiwe.
Mm.
Akikwambia ndio ufunge na pesa mtumishi wa Mungu nataka nikupe njaa kama vile watakaona. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa wewe unataka tusaidike aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Juu siasa tunayo mingi. Sasa mtumishi wa Mungu amesema sasa enda uombe, tutaomba siku 3, ufunge siku 2, na kwambia dry fasting siku moja ambayo mtumishi wa Mungu angalia. Wewe unataka nikufe. Bwana asifiwe.
Amen.
Dry fasting ya siku moja Yesu wa Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa kama unajua sasa hiyo ni neno la Mungu limekuja kwake akuelezee. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe tena umekuwa na changamoto iko hujatii neno la Mungu tena bado lingine linakuja bado unakosa kulitii. Bwana asifiwe. Na bado unakosa kulitii, alafu kesho yake bado unarudi mchungaji unasema mchungaji, sasa ilikuwa ni kichwa, lakini sasa hivi nasikia hata tumbo pia inauma, hata kitu haiwezi kaa ndani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kama ulikuwa umeambiwa ufunge umekataa na kitu haiwezi kaa kwa tumbo. Bwana asifiwe.
Mm.
Unafungishwa lazima, wewe tulia, ufungishwe lazima ili njia ziwe nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Psalms chapter 51 verse 16 and 17.
Zaburi
16 na 10.
51:16 inasema, maana hupendezwi na dhabihu au maana hupendezwi na dhabihu au ningeitoa. Wewe huridhi sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. Ee Mungu hutaudharau.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba urudie, dhabihu za Mungu ni gani?
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. Ee Mungu hutaudharau.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Sasa kama hizo ndio dhabihu za Mungu. Umesikia hapa kusema dhabihu za Mungu ni kuleta ng'ombe walionona ama pesa mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Sababu hizo zote ni yeye aliziumba. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa hizo si ati hizo hata hizo si kitu ya kumshutua sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa akisema tukiwa na tunaweka hizo mbele, nasema sasa nasema tukuje kanisani kila saa. Kuja kanisani kwanza sadaka imemfikia, mimi niendelee na shughuli zangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sadaka itafika. Bwana asifiwe. Itakuja ijenge hapa, ilipe stima, injili iendelee. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini sasa mwisho wa siku hakuna kitu utapata. Hiyo tayari hiyo sadaka yako nasema itakuwa ni machukizo mbele ya Mungu, kwa sababu tayari umekosa kutii. Sasa Mungu amemwambia mtumishi wake ambie watu wakuje waweze kuhubiriwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe umekosa kutii. Wewe umekosa kutii, hiyo inakuwa sadaka yako ama sacrifice yako inakuwa ni machukizo mbele ya Mungu. Unapokuwa na machukizo mbele ya Mungu, haiwezi angalia hata upande, haiwezi angalia upande wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kama kitu kikuchukiza wewe utaenda kwa kupata tena. Bwana asifiwe.
Mm.
Unaachana nacho. Kwa hivyo kama umeleta machukizo mbele ya Mungu, inamaanisha Mungu amestori zako amekufungia macho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukianza kutana kwa sasa naye hivi, maana niombee magonjwa yananisumbua kila siku kwa madoto, huyu akitoka huyu anaingia, huyu akitoka huyu anaingia, na sadaka yangu inafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa sadaka yako usitumie hiyo sadaka yako kujitibu kwa nyumbani, basi usitupe. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa sababu ingekuwa sasa tuseme kila mtu atume sadaka, kila mtu tungekuwa na haja ya kuwa na makanisa, kuwa na kanisa. Kwa sababu mwisho wa siku kanisa si jengo. Kwa sababu mkutano hapo nje na mkae mweze kunena neno la Mungu, bado ni hiyo tutaita ni kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii jengo inawekwa tu kwa sababu Jua na mvua wakati yuko watu wanaendelea na Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa shida ni kuwa watu Wakristo tumeijengo tunasema ni kanisa, kuliko tunasema wacha kwenda waende, wacha tubaki, wacha sadaka yetu tutakuzee. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo sadaka yako Mungu hana haja nayo sana, Mungu ana haja na wewe. Maana wakati alitoa mwanawe pekee Yesu Kristo hakutoa ili kuweza kuokoa hiyo sadaka. Bwana asifiwe.
Mm.
Alitoa ili kutuokoa sisi. Na ili kutuokoa sisi tulikuwa tayari tumetenda dhambi. Na alikuwa ni ile upendo ambayo alikuwa nayo, akatoa mwanawe pekee akakufa msalabani ili atuokoe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ingekuwa ni hizo pesa zinatuokoa, watu wangapi tungeokolewa? Bwana asifiwe.
Mm.
So wakati unafikiria unasema hii sadaka, wachana na sadaka, fikiria kwanza, je, uhusiano wako na Mungu uko vipi? Bwana asifiwe.
Mm.
Ukishagundua uhusiano wako na Mungu uko vipi, sasa unaweza kuangalia ya sadaka ipate ama hiyo zaka ipate mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kwanza ni uhusiano wako na Mungu. Je, umevunjika ama uko sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ukiwa uko sawa inamaanisha na kutii, inamaanisha sasa, unajua mchungaji akisema tuje saa 2 na mimi tuje saa 2:30 alafu nakuja saa 3. Bwana asifiwe. Hiyo ni kutotii.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Hiyo ni kutotii. Sababu sasa kuja saa 2:30, yeye saa 2:30 kwa hapa, sisi tunakuja saa 3, saa 4, saa 5. Bwana asifiwe.
Mm.
Alafu sasa hiyo si ni kutotii.
Mm.
Alafu unamuita baba wa kiroho. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa usipotii baba, natarajia. Bwana asifiwe.
Mm.
Wakati tunaposema ni baba wa kiroho, amesema tukuje saa 2, tunakuja saa 3 ama saa 4. Hiyo tumekosa kutii, na tukikosa kutii hiyo ni authority ambayo Mungu ameweka. Tumekosa kutii nani? Mungu. Ukikosa kutii Mungu, tumejiweka wapi? Uhusiano wetu na Mungu tayari uko katika hali ambayo sio nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tutoe sadaka, lakini kwa muhimu zaidi Mungu anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana hata tukileta dhabihu zote na tuyatii Mungu hakuna kitu tutakuwa tunafanya. Bwana asifiwe.
Mm.
Na ukiangalia katika kitabu cha Genesis chapter 4 utapata wakati Abel na Kaini walipotoa dhabihu zao, Kaini alipotoa yake ikakataliwa, akawa na ghadhabu. Bwana asifiwe.
Mm.
Genesis chapter 4 na 1 to 7. Sasa Mungu akawa anamuuliza Kaini, mbona unakasirika? Je, ukitenda yaliyo sawa hautakubalika? Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa ukishatenda ambayo sio sawa, tunaanza kukasirika. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa tunakasirishwa na nini? Na wakati sisi tumetenda ambayo sio sawa. Bwana asifiwe. Wewe umewekwa in a position, unaajiri watu ama unapeana watu kazi, alafu sasa wewe unaona hiyo ni opportunity ya kuweza kutumia kuweza kunyanyasa watu. Bwana asifiwe.
Mm.
Unataka kama ni mwanaume unataka kulala na wasichana ndio uwapee kazi. Bwana asifiwe. Ama unataka upewe hongo ndio upeane kazi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Hiyo hongo utakula nini? Sasa ukishakula hiyo hongo unaenda unakimbia nayo, unasema acha nipande, niko na biashara yangu Nakuru, wacha nije nipande mbegu ile biashara yangu iweze kufanya nini? Kunawiri. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo biashara haitanawiri. Hata upande mbegu milioni 1. Bwana asifiwe. Hiyo ni pesa ya hongo umekula.
Mm.
Praise God. So hiyo utaleta itafanya kazi kanisani, itanunua viti, itanunua speaker, itanunua amplifier, injili itapigwa, tutapiga injili kelele. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini biashara yako ita struggle tu. Sababu gani? Wewe uko kwa position ambayo Mungu amekuweka uweze kutumia kuhudumia watu na kuwapea watu kazi. Bwana asifiwe. Lakini hiyo position una misuse, unapokea hongo, unalala na wasichana ndio uweze kupeana kazi.
Mm.
Bwana asifiwe. Sasa hiyo tayari umekosa kutii neno la Mungu.
Amen.
Sababu sasa hiyo ni maana tena haimpendezi Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hiyo biashara badala ya kunawiri itaanza kushuka.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapo unaona unaanza kulaumu pastor. Sasa mimi napelekanga fungu, napelekanga hii kila siku na kila Jumapili sikosi kupeleka milioni 1. Hiyo milioni 1 hiyo invest, hiyo milioni 1 ukiinvest kwa hiyo biashara bado itaanguka tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sasa wewe hizo pesa umepata kupitia njia gani? Umedhulumu mtu. Bwana asifiwe. Wewe mtu umedhulumu, labda hata babake ama wazazi wake wameenda kuuza ng'ombe ama wameuza shamba, wanalia machozi yema, wanalia sasa, mtoto wako mtoto wetu tumemsomesha, wacha apate kazi.
Mm.
Wewe umedhulumu pesa, ameuza shamba yake yote, wamepeana mtoto apate. Bwana asifiwe.
Mm.
Atapata kazi, wewe utakuwa unafurahi umepata pesa, ndio. Sasa hiyo pesa itakusaidia. Na hata wewe uking'ang'ana wewe usurvive uende, jua hiyo bado iko, utapata hiyo, utapata nini yako. Bwana asifiwe. Hata wewe uking'ang'ana ukisurvive upite, utapata ya watoto wako ama wajukuu ama vitukuu, yaani utapata kuna generation tu wataanza kustruggle kwa sababu ya hiyo mbegu umepanda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So itafika mahali utapata sasa, utapata ni wajukuu wamejipata kwa situation ambayo hawajui nini ilitokea, lakini wana struggle. Bwana asifiwe. Sasa you can imagine wamejipata kwa hiyo situation hawajui nini inaendelea, alafu wamepatana na mtumishi ambaye naye pia anahubiri injili ya panda mbegu tuvunje hivi, panda mbegu tufanye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndio kupotea, ndio unazidi kupotea. Bwana asifiwe. Sasa pia utapata hiyo pesa yenye uliaccumulate kwa hongo na kufanya zote, nazo pia zitaliwa zote.
Mm.
Bwana asifiwe. Sababu wao pia watakuwa wanapanda mbegu kujua nini, mbona biashara, mbona hizo hazisongi, mbona hii haziendi.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa unapoendelea kupanda kupanda sana, wanakuja na filisika.
Mm.
Sasa unapata sasa unabaki unarudi kule step one kule ulikuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen.
Deuteronomy chapter 23 verse 18. 23 verse 18.
Usilete ujira wa kahaba wala mshahara wa umbu katika nyumba ya Bwana Mungu wako kwa ajili ya nadhiri yoyote, kwani haya ni machukizo kwa Bwana Mungu wako yote mawili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa pia ile kazi unafanya, Bwana asifiwe.
Mm.
Je, ujira wako ni machukizo mbele ya Mungu? Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa sababu vile nasema unafanya kazi ya kujiuza, alafu sasa hiyo pesa inatoka huko ndio unaleta hapa, unaleta kama dhabihu yako, unakuja kupanda nayo mbegu. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa unapanda mbegu upate wateja ama unapanda mbegu ufanye nini? Bwana asifiwe.
Mm.
Sababu hiyo kazi ni chukizo mbele ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo pesa ikiletwa pia inaleta chukizo mbele, na ikileta chukizo mbele ya Mungu ina maana atakupikia uso wake. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa unapata unang'ang'ana, unaleta, lakini sasa mwisho wa siku unapata hazina difference yote ina make kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ile kazi unafanya kama ni kazi ya kujiuza, kama Biblia inasema unaleta pesa za umalaya kwa nyumba ya Bwana. Sasa hizo umeenda umejiuza pesa za umalaya, umekuja kuleta kama fungu la kumi, ama umekuja kuleta kama dhabihu yako, ama umekuja kuleta kama ndio unapanda mbegu yako. Bwana asifiwe. Sasa hiyo inakuwa ni chukizo mbele ya Mungu. Inapokuwa chukizo mbele ya Mungu, sasa vile tunafaa kufanya ni utii kwa hilo neno la Mungu, unaachana na hiyo kazi. Kama ni umalaya unaachana nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambia Mungu, nimekuwa nikifanya hii, lakini nataka unisamehe na maisha yangu nibadilishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akishaomba msamaha mbele ya Mungu, Mungu atakusamehe kwa maana ni Mungu wa rehema. Bwana asifiwe.
Amen.
Akikusamehe sasa ataona huyu kweli ametubu. Sasa Mungu atafungua njia za wewe uweze kupata kazi ambayo itakuwa ni kazi ambayo ukifanya si ya kumchukiza Mungu, itakuwa ni kazi ambayo inampendeza Mungu, na hata ukileta na leta dhabihu zako zitakuwa za kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Na hivyo ndio unaanza kukua sasa.
Amen.
Lakini sasa wewe ukisema Mungu ataelewa tu. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Sasa angekuwa tu anaelewa aache kuangamia. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa yeye anaelewa, ndio maana akatoa mwanaye pekee ili tuweze kusamehewa dhambi zetu. Lakini sasa wewe ukikaa kwenye dhambi na useme Mungu ataelewa tu, hiyo haiendi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo ni sisi tunajidanganya, Mungu ataelewa. Hata Mungu pia anaelewa na ni kazi nafanya, natafuta pesa. Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu amekuambia amekushinda kukulisha ama ameshindwa kukulinda. Bwana asifiwe.
Mm.
Biblia inasema kama ndege wa angani wanakula.
Na Mungu ametuumba kwa mfano wake, atatuacha tuteseke. Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
So wakati tunatumia excuse za kadhaa, tunabaki kwenye dhambi na tunatumia excuse kuwa Mungu ataelewa ama hata mtu fulani ataelewa. Unajua hiyo tunajipa roho, yaani ile tunajiconsole, tuseme ndio tuzidi kubaki katika hiyo hali ya kuzidi kutenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunafaa tufanye uamuzi tutoke kwenye hiyo hali ya kutenda dhambi, tuambie Mungu tumekuwa tukifanya dhambi kweli ndio, lakini tunaomba msamaha, tuonyeshe njia ambayo inafaa. Bwana asifiwe. Na ukimrudia Mungu atakuonyesha njia ambayo inafaa. Lakini sasa ukibaki huko uko ndani unasema Mungu ataelewa, utabaki hapo, utabaki ukiteseka tu, useme Mungu anaelewa, utabaki ukiteseka useme Mungu anaelewa. Mwishowe utapatana na mjuaji akwambie, sasa wewe unang'ang'ana kwenda kanisani, mbona maisha yako? Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna mtaalamu wangu nilikupeleka, maisha yako inabadilika mara moja. Bwana asifiwe.
Mm.
Unapata sasa hiyo naga kupeleka na kupeleka kwa wachawi, sasa utabaki sasa ndio unaharibika kabisa. Bwana asifiwe.
Mm.
Sababu sasa unakuwa sasa unaanza unakuwa addicted kwa madawa nini, sasa unaanza kutoa sasa kafara vitu ambazo sasa hivi sasa umefungwa macho huwezi ona, unasema huyu anaelewa. Sasa kule walikuwa haelewi, ile pastor alikuwa haelewi, mwambie na sasa huyu anaelewa, huyu haelewi. Yeye na purpose yake anaanza purpose yake akupotoshe zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alikuwa akiona ukiendaenda, sababu alikuwa anaona ni kama unatoroka toroka. Bwana asifiwe. Sababu ile shetani alikuwa anaona ni kama unatoroka toroka, ndio anaona sasa unaenda tazama kama mtu anaweza kuhubiriwa akatoroka.
Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo akileta mtu akuzamishe ndani, anaona basi sasa ushamalizana, mimi ushamalizana naye, maana ashaingia ndani.
Mm.
Bwana asifiwe. Na ukishazama ndani na unazidi kuingia kwenye dhambi zaidi, sasa inamaanisha mambo ya Mungu umeachana nayo.
Amen.
So ukiwa ushaachana nayo, sasa hapo ndio mimi naanza kabisa vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tunaposoma na sio tu tunasoma neno la Mungu tunaisoma kama story, bali tunaisoma tunafuata ile ambayo inasema na tunatii ile ambayo inasema. Bwana asifiwe. Kuna vitu zingine tunakosa si kwa kuwa ati Mungu hajapeana, ni sisi tumekosa kutii.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu unaomba unasema unataka uponyaji, Biblia inasema kama mapigo ya Yesu Kristo tunaweza kupata uponyaji. Lakini sasa bado unasema hiyo huyu pasta ananiombea lakini sasa utapona, hauwezi kuona. Sababu tayari una doubt hiyo neno la Mungu. Bwana asifiwe. The moment ushaanza kwenye doubt, utalitii au utalitii.
Amen.
So utaona wacha. Sasa hiyo ikishaingia unapata sasa unajipata hiyo mgonjwa itapona. Utaanza kusema sasa mbona hapo sasa wanahubiri ndio tutapona na tupone tunakuja. Sio pasta hana shida, Bwana asifiwe.
Amen.
Pasta hata kulazimishia uponyaji, Bwana asifiwe.
Amen.
Sio pasta anapeana uponyaji, ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Kwa hivyo hata yeye pia akiwa na changamoto basi anaenda kwa Mungu aweze kupona. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo sasa ukiwa sisi tukiwa tumezama ndani ya tumekosa kutii neno la Mungu, sasa tunaanza kulaumu pasta alifanya, pasta alienda, pasta alifanya. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna kila pasta lawama kazi bure. Wewe ingia katika tembea katika njia ambayo inafaa, tembea katika njia kutii neno la Mungu. Sasa huyo pasta unamlaumu pia neno akiwaambia kitu wao utii. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kila kitu hautii, unakosa kutii. Labda sasa unataka kula matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unataka kama hutaki kutumwa, lakini unataka upikiwe tu kule, uliwe kule. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa hiyo inakuwa ni ngumu. Sasa unajua Mungu tayari ashatoa mwanae pekee, amesamehe dhambi zetu. Lakini sasa wewe ukiamua bado unataka kurudi kwa dhambi, sasa yeye tena unataka uanze kulaumu watu wengine, wewe na ushajua ashakwambia kufanya hii haufai, fanya hii haufai, na wewe unasema wacha nifanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ni nini yetu inatupeleka huko. Bwana asifiwe. Kama vile tumesoma inasema heshimu wazazi wako na utaishi miaka mingi.
Mm.
Bwana asifiwe. Alafu wewe unakosa kuwatii, unatarajia kuishi miaka mingi.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata wewe ukiishi miaka mingi, kuna generation tu kwa line yako watakuja kulipia.
Mm.
Bwana asifiwe. Wewe unaweza sema hizo vitu ni uongo, uishi miaka yako mingi ukufe.
Mm.
Bwana asifiwe. Lakini kuna generation tu itakuja kulipia hiyo kutotii kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo kutotii tunafanya, hiyo kitu tunafanya sasa hivi. Tunaweza ona, tunaweza tusione madhara yake sasa hivi, lakini ni mbegu ambayo tumepanda, na mbegu ukipanda huwa inaota. Bwana asifiwe. Na inapoota inatoa inaweza mti na inaleta mti, ama ni kama umepanda, inategemea umepanda nini.
Mm.
Kwa hiyo ukipanda mbegu ya mwembe utavuna mwembe, na mwembe ukimea inakuwa ni kubwa, unaanza kula matunda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe umepanda kutotii, kutotii, Alafu sasa unasema sasa hii generation ambayo inakuja kutoka kwako, hiyo ndio itakuwa the order of the day.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ndio hizi unapata watu, mtu amesimamia babake anamkata panga, pia amesimamia anamkata panga. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa sababu kuna mtu kwa alikosa kutii akafanya mambo yake, lakini sasa yeye haikumwathiri, haikumguza, yeye akawa akosa. Lakini sasa alipokufa, kama yeye alipokufa, sasa hii ikaja inafuata, unakuja unapata inafuata hata generation ya tatu kutoka kwake. Bwana asifiwe. Sasa hii generation ya tatu kutoka kwake, wao hata hawana habari nini ilifanyika huko nyuma.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Wao wakizaliwa hata walikuwa hiyo jina wanaisikianga tu ni historia. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa ukifika hapo sasa unaanza kusimamia, oh, nataka unipe, nasimamia babake na panga, nataka shamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hizi ndio shida hizi tunaanza kupanda wakati tunakosa kutii, tunaanza kupanda hizo mbegu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tupande mbegu ambazo ni nzuri, mbegu ambazo ni za kutii.
Amen.
Ukipanda mbegu ambayo ni nzuri, mbegu ya kutii, itakuwa hiyo generation ikienda itakuwa generation nzuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na shida mingi sisi Wakristo huwa tunamchukua Mungu ni kama ni tax collector. Bwana asifiwe.
Mm.
Mungu sio tax collector. So usiseme kwa sababu natoa pesa alafu maisha yangu achana nayo. Kama mimi nitatoa sadaka tena na maisha kile nafanya tena nayo. Bwana asifiwe.
Mm.
Tutaachana nayo, lakini mwisho wa siku nani ataumia? Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukiambia, unajua kila mtu ana maisha yake. Unajua hata ukiambia pasta maisha yangu usifuatilie sana, hiyo bora nimetoa sadaka. Bwana asifiwe.
Mm.
Sadaka yako utatoa, utaenda. Sasa mwisho wa siku nani maisha si ni yako.
Mm.
Sasa pasta atakuishia maisha yako. Pasta kuna maisha yake. Yeye pia ataomba Mungu wake maisha yake yake vizuri, kizazi chake kiendelee vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe wakati unakuja na kiburi unasema oh, mimi sitaki kuambiwa, sitaki kufanya hivi, Bwana asifiwe. Utaangaliwa. Unajua akiona wewe hutaki kutii, yeye pia yaani wewe fanya vile kichwa chako inakwambia. Bwana asifiwe. Sasa
Amen.
Mm.
wakati unafanya vile kichwa chako inakwambia, hiyo ndio unapanda mbegu ambayo italeta matunda ambayo yanaona huko mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Mika chapter 6, Mika 6, 7 to 8. Inasema hivi, will the Lord be pleased with thousands, thousands of rams, with 10,000 of rivers of oil? Shall I give my firstborn for my transgression, the fruit of my body for the sin of my soul? He has told you, O man, what is good, and what does the Lord require of you, but to do justice and to love kindness and to walk humbly with God. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes, zile vitu Mungu anatuonyesha nini, yaani ni vitu ni zinaonekana ni rahisi, ni simple simple. Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Lakini sasa hizo vitu ambazo zinaonekana ni rahisi rahisi simple ndio zinatusumbuanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sababu inasema just do the justice, love kindness and walk humbly with God. Bwana asifiwe.
Mm.
Hakuna mahali ametuambia hapa panda mbegu ndio Mungu akuone. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa hizi ukipata hizi, sasa ukitoa hizi dhambi zako zikipata, utakuwa Mungu amependezwa na wewe. Hata ukiweka ombi inakuwa inajibiwa. Hata ukiambia sasa niombee na kitu fulani, hata haikui ngumu hata kwa mchungaji pia. Tayari ni relationship yako na Mungu iko sawa. So wakati jina lako litatajwa, watu wanasema huyu mtumishi wangu na wacha hiyo itamshughulikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapata wengine mnaweza omba lakini hakuna change. Wengine mnaomba once na tayari kuna mabadiliko inaonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Si kuwa ati Mungu apende huyo ama anapenda huyu sana. Bwana asifiwe. Mungu anatupenda sote, anatupenda wote.
Mm.
Ndio maana wakati alitoa mwanaye akasulubiwa, akasema sasa huyu uokoe dhambi za hawa na wengine uache. Bwana asifiwe.
Mm.
Amen.
Sasa unajua ni kwa wote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anatupenda sote, lakini sisi wenyewe huwa tunajitenga na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mm.
Sasa kama tunakosa kutii ama tunatenda dhambi, sasa tunakuwa tumevunja ile uhusiano wetu na Mungu, tunajitenga naye. Bwana asifiwe. Sasa ukiwa umejitenga naye, sasa ukianza maombi, unajua hiyo maombi utaombewa ndio, lakini sasa inakuwa ni ngumu mpaka urudi kwanza naye.
Amen.
Sasa hiyo mambo mengine Iweze kuingia kwa line. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri tuweze kutilia mkazo, tuweze kutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia ikituambia tusiwe tunatenda dhambi na unajua unatenda na unajua tu vizuri hii unatenda sio. Bwana asifiwe.
Mm.
Unajua unatenda, unajua tu vizuri Biblia inasema hii usifanye, lakini unafanya. Bwana asifiwe.
Mm.
Alafu sasa unajua ni kama vile unataka kupima Mungu, wewe hata nione anasemaje. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa unajua ukiona Bwana anasemaje, mwisho wa siku sisi ndio tunabaki kuumia. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa sababu unapoingia kwenye dhambi, naye pia unajua amekupea wewe mwenyewe ufanye uamuzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawezi kulazimisha sasa wewe sasa usiende wewe Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona unalemewa sasa, ukirudi sasa ninaona hapa nalemewa, nisaidie, atakusaidia.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sasa ukiona wacha nifanye hivi nione nini itafanyika. Bwana asifiwe.
Mm.
Tunakuwa mara nyingi tunakuwa ni kama watoto. Unajua mtoto ukimkataza usifanye hii, sasa yeye anataka afanye aone madhara yake nini. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa tunajipata katika sasa, unajua ukishafanya hivyo naona ukiona madhara yake, sasa unajikuta umepotea huko kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama umepata madhara ambayo sasa kureverse inakuwa ni ngumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Matthew chapter 9 verse 13.
Mathayo 9:13. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka. Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo anasema sikuja kuita wenye haki bali wenye dhambi. Bwana asifiwe.
Mm.
Na anasema anataka rehema wala sio sadaka. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo wakati mwingi huwa tunajipiga vifua na zile fedha kidogo tuko nazo, tunasema sasa si lazima nifanye, si lazima niende kwa sababu naenda nikitaka kitu nitaenda kutoa sacrifice nipate, nikitaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo sacrifice yako utatoa, lakini kumbuka hiyo sacrifice yako Mungu hana haja nayo sana. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa sababu hata wana Waisraeli wakati kwenye Old Testament kulikuwa na wanatoa sacrifice ya wanyama. Bwana asifiwe.
Mm.
Na walikuwa since wanatoa sadaka za kuteketezwa, wanaleta ng'ombe, wanaleta nini, Bwana kondoo. Bwana asifiwe.
Mm.
Lakini sasa mwisho wa siku unapata hazikuwa zinaondoa dhambi kabisa. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa sababu ilikuwa inafanywa kama ni sadaka ya dhambi, ilikuwa inafanya kila mwaka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapata sasa hii sasa sisi tunataka kuanza kurudi kwa hiyo.
Amen.
Unajua katika hiyo era kuna nafanya tu dhambi ukijua mwisho wa mwaka naenda kutoa sadaka ya dhambi. Bwana asifiwe.
Mm.
Hiyo inakufa. Bwana asifiwe. Sasa yeye akaleta Yesu akafa kwa ajili ya dhambi zetu tukasamehewa kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tusianze kurudi katika ile tunataka tufanye labda tufanye Bwana asifiwe.
Mm.
Enda ufanye alafu ukwame huko. Bwana asifiwe. Kama ushatolewa huko usiende tena kuingia huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushatolewa huko, sasa tubaki katika ile njia ambayo tumewekwa. Bwana asifiwe.
Mm.
Sababu tukianza kujaribu jaribu, naenda tunasema unarudi, unaenda unarudi, mwisho utaenda kukwame huko, ukishakwama huko unaanza kusema oh, Mungu alisema tufanye hii, ilifanya kufanyika. Leo unasema hiyo enlightenment, sasa unaita usema huyu mchungaji anatuambia ni hiyo enlightenment. Bwana hakuna enlightenment. Bwana asifiwe. Si hata hakuna enlightenment. Sisi wewe hujaona enlightenment, enlightenment iko lakini wewe hujaona. Bwana asifiwe.
Mm.
Je, tujiulize, je, tutaona hiyo enlightenment? Bwana asifiwe. Na je, kama tujaiona, tujiulize, je, relationship yetu na Mungu iko vipi?
Mm.
Je, tumekuwa tukitii kila neno ambalo limekuwa likitoka kwa Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu most of the time tunataka Mungu ashuke basi na hapa atuambie vitu inatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Haita happen hivi karibuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wake ambao ametuma. Bwana asifiwe. Sasa wakati wa Sauli alituma Samuel. Hakushuka mwenyewe. Na ndio kusoma hiyo verse inasema Mungu mwenyewe anasema I regret making you my king. Bwana asifiwe.
Mm.
Je, does God regret making you? Bwana asifiwe.
Mm.
Hiyo ni swali tujiulize, je, Mungu ataanza kusema I regret doing this? Bwana asifiwe.
Mm.
Sababu kama anasema so I regret making my king. Bwana asifiwe. Na akanyang'anywa ufalme. Hiyo sisi tusiwe tusiweke katika viatu za Sauli tuweze kunyang'anywa ufalme. Bwana asifiwe.
Kwa sababu sisi tushafanyika wana wa ufalme kupitia kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutumie hiyo nafasi vizuri kama wana wa ufalme because we have been made co-heirs together with Christ. Praise God.
Amen.
So let us not lose that position as co-heirs together with Christ kwa sababu tunakosa kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yesu angekosa kutii, angekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sisi pia tunafaa kufuata mfano wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mfano wa Yesu Kristo ni kutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu alitii hata alipokuwa anaenda kusulubiwa bado alitii. Bwana asifiwe.
Mm.
Sasa sisi pia tunafaa kuiga huo mfano na tuweze kutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusome ya mwisho, kitabu cha mwisho, Proverbs 15:8.
Proverbs
15:8.
Mithali 15:8 inasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo, wakati sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa wakati unazama katika mambo ya kuongea, tunazama katika mambo ambayo Mungu anasema tusifanye na tunafanya, na tunakimbia na sadaka zetu katika madhabahu ama tunakimbia na dhabihu zetu katika madhabahu, na tunaleta chukizo mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa tusilete chukizo mbele za Mungu, bali tulete sadaka ambazo ni za haki mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kuleta sadaka ambazo zinampendeza Mungu zitafanya Mungu asmile.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Na Mungu anaposmile inamaanisha mambo yako itakuwa imenyoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zingine hautahitaji kufunga ndio zikuje. Bwana asifiwe.
Mm.
Kuna ile grace, kuna vitu zitaachiliwa tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushaona mtoto akifanya mzazi afurahie, kuna vitu zingine hata si lazima aombe, huwa anapewa tu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu pia ni baba.
Amen.
Sasa kama baba ukija na sadaka ambayo inamfurahisha, Bwana asifiwe. Kuna vitu zingine hauta struggle kuziwi nini, yaani njia zitanyooka, vitu zitafunguka tu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuogope Mungu tuweze kupata hiyo neema ya kuweza kutii neno la Mungu, na kutii neno la Mungu sio ati kwetu tunangoja Mungu ashuke atuambie ndio tutii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna waneno wake ambao wametuma ambao wanatuongoza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapotii yale maneno ambayo anatuambia, hivyo ndio tumetii Mungu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ile ujumbe analeta ama ile mwongozo analeta ni ile mwongozo ambao umepewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapotii tunakuwa tumemtii Mungu, na tunapomtii Mungu tunatengeza uhusiano wetu na Mungu unakuwa ni uhusiano ambao ni mzuri.
Amen.
Bwana asifiwe. Na uhusiano wako na Baba ukiwa mzuri, Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Mambo mengine Baba anakutetea, hauhitaji kusema kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani wewe vita zikitokezea, wewe unanyamaza tu, Baba anakupigania. Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.